Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari. Ukumbuke Dotto ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuwepo kwenye iftar ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan aliwaalika, na kule bwana kuna vitu vingi sana vilitokea, na kama tunakumbuka tuliona wasanii ambao walikuwa wana sintofahamu hapa kati, namzungumzia Diamond pamoja na Harmonize walikutana kwa pamoja na kuzungumza. Tulisikia sauti ya Harmonize akisema, brother, napiga sana simu mbona haushiki? Alafu ndugu yetu akajibu Diamond kwamba kwa sasa hivi nimebadilisha namba. Tuko na Dotto Magari, yeye pia anaweza akawa anafahamu kipi kilichotokea, lakini anaweza pia akawa na maono yake kutokana na kile ambacho kimetokea kule, ana mtazamo wake wa kuzungumzia swala lile. Niko na Dotto Magari, mimi naitwa Lane, natakia tu mfungo mwema. Mambo vipi? Mzima? Dotto, somo inapanda?
Ni so we so mkali wewe. Acha tu.
Sawa sawa. Dotto, tuanzie hapa kwanza, pongezi kwa kualikwa Ikulu.
Kila mtu alialikwa. Ndio maana mama akasema ana makundi.
Lakini sio wote.
Mama wa watu wote. Lakini sio wote, kuna baadhi walioalikwa, wale watu muhimu kama kina Dotto Magari. Wengi walialikwa kutoka Mbagala, Temeke, Tandika, nani nani, wasanii mbalimbali.
Baba Levo alikuwepo?
Samahani bwana, niulize watu waliokuwepo bwana.
Sawa sawa, ehe.
Unauliza nani tena huyo mtu, mbona unataka kuharibu mada? Wewe nini? Mbongo TV sio Mbengo TV, hebu acha bwana.
Kwa maana hiyo tusiwaulizie watu ambao hawajakuwepo kabisa.
Usiniulizie mtu alikuwa simjui mimi. Mimi najua wale nilokuwa nao. Kina Mlisho Mpoto, kina Mjomba, watu wa busara, watu wa chama. Unaniulizia kina nani hao?
Sawa sawa. Na asilimia kubwa watu waliokuwepo pale ni watu ambao watu wenye busara sana.
Yaani pale tumekutana na watu wenye busara wote tunawaonaga kwenye ving'ola wapi, waheshimiwa mbalimbali walikuwepo pale. Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulifurahi na sisi kupewa wadhifa, kupewa fursa na mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi, na hapa ipo.
Mama Kizimkazi na hapa ipo.
Mwenye mji wake ndo alituleta pale kwake. Sio unajua wewe mzawa mzawa, yule ndo mzawa, sehemu yake ile. Ndege ndege, tausi nini, tumekutana na vitu vingi tu.
Kimoja hapo ambacho Dotto kilikuvutia sana ulipofika Ikulu ni kitu gani?
Kwa jinsi palivyo Ikulu, sehemu ya heshima, sehemu ya kutukuzwa, ndege wengi, tausi, basi
Tausi walikuvutia sana maana ndio unawataja.
limevutia sana tausi, si ndio wenye mji wao? Wale sasa ndio wenye mji wao.
Sawa sawa Dotto, nataka tuzungumzie hili. Tuliona pale kuna wauza madafu pembeni. Mmoja tukawa tunaona kama na hapa ipo, lakini katika kuzungumza akasema pana mimi ni naniliu tu. Umeonaje swala la mama kuwaeka wauza madafu pia mule ndani?
Hamna. Yaani wauza madafu kama sisi tulivyoalikwa, tunao wamealikwa, njoo na biashara yako. Basi kwa ukiingia getini unakaguliwa, raia mwema, basi ingia naye kafanye biashara yako. Kwa hiyo yule alialikwa kama sisi tulivyoalikwa. Kakutwa nje pale, bwana utauza madafu hapo. Kuna watu wakishatoka kufuturu nao wanataka madafu. Basi akasachiwa pale, basi akakaa kwenye ulinzi mkali, anaangaliwa, uza madafu yako kiamani, ukimaliza toka kama kina Dotto Magari walivyotoka. Basi ni raia mwema wa kawaida. Yule ni raia kama sisi tulioalikwa, naye alialikwa. Kwa sababu yeye anauza madafu na kutwa anazunguka eneo lile. Bahati yake ilionekana kama sisi tulivyoonekana. Bwana leo utakuwepo naye kwenye mwaliko utuuzie madafu. Basi watu tu maneno yao sijui nani nani waongo.
Sawa sawa. Dotto,
Yule ni raia wa kawaida kama sisi.
walikuwa wanazusha.
Aliambiwa tu naye leo kadi yako hiyo, uza madafu humu leo, tuuzie madafu. Ukimaliza wenzio wakitoka na wote mnatoka kwa pamoja. Naye mwaliko leo umekukuta, basi ni binadamu yule kama sisi.
Kwa kumbe pale watu walikuwa wanazusha tu kwamba oh na hapa ipo.
Kila mtu ujue bado watu wana ujinga ujinga.
Mind.
Pokolos, narudia tena cockroach. Is popolos cockroach.
Hicho ni kizungu Dotto.
Oh, shauri zako.
Sawa.
Yaani maana yake sijawahi kuiona darasa. Sawa. Kwa hiyo wale walioliona darasa ndio wanamaanisha hivyo. Kwa sisi wenye upeo elimu dunia, yule ni raia tu, alipewa mwaliko kama sisi tu.
Sawa sawa. Dotto, tuanzie hapa. Tumeona kilichotokea na wewe ulikuwepo kule. Nini hasa kilitokea kati ya Harmonize pamoja na kaka yake?
Mama, njoo nimenye hilo. Si Wazalamu hatujifichi.
Dotto, si umefunga lakini?
Oh, utajua yote dunia. Njoo. Menya tango hilo mama, si Wazalamu. Kaa menya tango, njoo mamangu. Menya tunda hilo, ndizi ndizi matango, nimenye hili. Nile hili leo. Daktari wangu kaniambia nile hili.
Sasa Dotto hujafunga kwa hiyo?
Kama dini inasema hivyo dhambi unapata wewe. Kwa nini uniulize mimi sijafunga na wewe umefunga?
Naye kula basi.
Hapana, mimi nimefunga.
Basi niache, utakiwa kumuuliza sofunga. Hapo ushakuitisha miko.
Kwa hapa nimepitisha miko.
Kwa nini unisekelemie? Kwa nini unakula? Haitakiwi, niache nile.
Sawa sawa sawa. Dotto, wewe ulikuwepo kule, unahisi nini kilitokea? Najua ulitazama.
Pale ni sehemu si ya content, si contact. Pale mtu yeyote ni raia wa kawaida, mwenye mji wake mwenye Kizimkazi. Kwa hiyo nani nani walonuniana wasiosalimiana lazima mpeane mikono kwa heshima ya pale Ikulu.
Kumbe kwa kilichotokea pale ni kwamba sio kushobokeana, ila ni heshima ya Ikulu.
Heshima ya Ikulu, kila mtu ampe mwenzie salamu. Wewe uone hata mimi Mondi nilikutana naye. Sasa mdogo wangu vipi mambo Simba poa?
Umeona ulikutana naye ukamsalimia.
Na nikampaisha kama kawaida, nikampa heshima yake. Tajiri wewe. Ni kweli tajiri yule. Watu wangapi wanamfuata? Vingola magari yake. Nikampa maua yake.
Okay.
Maneno ya mtaani unaacha mtaani, lakini ukikutana yule ni tajiri Mondi. Simba ni tajiri.
Na Harmonize hukupata nafasi ya kumuona?
Kwa nini simuone? Wote niliwaona Harmonize mdogo wangu. Sasa kabisa si ndo mdogo wangu yule na mudo.
Mdogo wako yule kabisa.
Nikampa hai, sema alikuwa na mtu mmoja mjinga mjinga.
Nani?
Unamjua huyo anajifa mshamba mmoja ana kipara kama kibaraza cha kamari.
Shamba wa
Mjinga mjinga mmoja alikuwa naye kamganda mgongoni.
ana kipara kama?
Kama kibaraza cha kamari.
Lakini Dotto, wewe ni Muislamu na tunajua Waislamu kukasirikiana ama kuwekeana kinyongo sio kuzuri. Kwa upande wako, kile kilichotokea Harmonize kumfuata Diamond, kumsalimia, kumkumbatia, kwa upande wako una lipi la kuzungumza?
Mama menya tango hilo. Hiyo vitu vya busara, vitu vya kufurahia kwa sababu hela inakuwepo. Watu wakigombana hela inakuwa hamna. Kwa hiyo pale walipopatana watu watapata hela, maisha yataendelea. Lakini kila mtu atapata hela.
Watu watapata hela wote?
Si watu wanapendana, watapiga kolabo, lakini kila mtu anaongea ujinga ujinga wake tu, anaongea hivi, anaongea hivi. Lakini watu wakipatana ndo maisha mazuri. Kwa nini watu wachukiane bwana?
Sawa.
Na wanaweza hata tena wakachukiana, si wanatafuta pesa, wale wako kwenye pesa, wale watu kwenye pesa.
Kwa kumbe watu ambao wako kwenye pesa wana maisha ya kuigiza.
Shangae kupeana mikono Ikulu, kashangaa leo tena watu wamegombana. Kwa hiyo wale wanatafuta pesa, wako kwenye pesa. Menya matango mama tule. Menya matango tule. Wale wako kwenye pesa.
Kumbe ndio kinachotokea hapo.
Sawa, wale wanatafuta pesa.
Sasa nimeelewa. Kwa maana ya kwamba mtu ambaye yuko kwenye pesa anakuwa na ukaribu na mtu, lakini baadaye anakuwa anamnunia yule yule mtu kwa sababu ya...
Weka chumvi. Wale si musician wa muziki, mastaa kubwa, kwa hiyo wako kwenye kutafuta.
Umesemaje hapo Dotto? Mosi? Dotto?
Wale mastaa kubwa wako kwenye kutafuta, jua hivyo.
Kwa kila aliyekuwa kwenye kutafuta.
Mwache. Lolote unalofanya wewe mwache. Kwa hiyo usishangae watu kupatana, usishangae watu baadaye wakarushiana maneno makali kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa kumbe kile ambacho kilisemekana pale kwamba ulitokea ni unafiki, kuna ukweli ndani yake.
Unafiki unaujua wewe.
Niambie, si umesema hapo inawezekana kama pale wamepatana, lakini tukitoka hapo huku nje wakawa bado.
Hiyo mifano nimekupa.
Okay.
Kwa hiyo watu wako kwenye attention na kutafuta nini? Maisha na pesa.
Maisha na pesa.
Maisha ndio pesa.
Lakini kuna watu wameanza kuzungumza. Nakumbuka kipindi ambacho Harmonize anatoka kwenye lebo ya WCB alisema kuwa Diamond alimwambia nipe mkono tushindane. Alafu tukitazama pale Dotto kwenye ile video alimpa mkono akamsalimia. Au hisi labda
Bana, mimi naona interview yako tushamaliza.
Dotto, tumalizie kwanza, tujamaliza.
Niulize mambo ya miaka ya nyuma huko.
Nakuuliza hili la sasa hivi pale kwenye kampa mkono lakini pale Ikulu.
Oya. Wewe ujue umefunga, mimi sijafunga.
Nimefunga ndiye.
Mimi nina maswali ujue. Sijasoma elimu dunia milala. Nitakuchosha akili bure, somo yako itakuwa hujafunga.
Huwezi kunichosha Dotto, tumalizie tu.
Tumalize nini? Si kumaliza interview, nataka nini?
Bado
Cha kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano 2025 mitano tena Mama Samia. Form ni moja tunampa.
tunampa.
Hizi zote kula za rais. Hao wote wanaoniangalia ni kula za mheshimiwa rais wangu wa Jamhuri. Hilo ndio loliacha.
Sawa sawa. Lakini kile ambacho kimetokea ni sawa kwa upande wako, kwa mdogo wako Harmonize kumpa mkono Diamond.
Si mnaonyeshwa nyewe wa Mbeya kama watu hawajagombana huko kwenye kutafuta maisha na pesa. Narudia tena, maisha ndio pesa.
Kwa kumbe wale ndani kwa ndani hawajagombana, wamegombana juu kwa juu yani.
Labda ndio umegombana na Harmonize muongei wewe hapo.
Mimi siwezi kugombana na watu kama hao, mabosi hao wakubwa ujue.
Yaani wale bibie wako kwenye kutafuta maisha, maisha ndio pesa.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana hiyo ni sawa kwa watu kuweka usawa kwenye ugomvi ambao waligombana nao labda.
Do, bwana mimi naona nimemaliza leo mwezi wa Ramadhani.
Dotto, sikiliza nikwambie, au jamaa.
Unajua niko kwenye saumu ya 4 sio ya 6 hii.
Ya nne ya sita, Dotto subiri kwanza. Ya sita inatokea wapi tena? Dotto anakwambia yuko kwenye somo ya sita ikiwa hapa anakula, nashangaa sana. Bana mtazamaji, tulikuwa na Dotto Magari, yeye anakwambia kile ambacho kimetokea ni sawa kutokana na Ni sawa kutokana na wale ni wasanii wa mziki, kwa maana ya kwamba kilichofanyika pale ni kutafuta maisha na pesa. Unaweza ukakuta barabarani wameelewana vizuri, lakini ukija ndani huku bado ugomvi upo, ama unaweza ukakuta ndani ugomvi hakuna na nje ugomvi upo, na ndio maana tukaona wameanza kupatana public kabisa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.